Naye viongozi wa kitaifa walifika hapa Zanzibar, ambapo makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal naye alifika hapa kisiwani Zanzibar na kwenda moja kwa moja katika eneo la Maisara na kuangalia hali halisi zoezi lilivyoendelea, na baadaye kwenda kutembelea hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Zanzibar kuangalia majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali hiyo na kuzungumza nao. Baadaye Dr. Bilal akizungumza na waandishi wa habari amesema serikali zote mbili za Zanzibar na Jamhuri ya Muungano zitatoa msaada mkubwa kufanikisha na kuhakikisha hakuna mtu anapotea na kila jitihada zitachukuliwa ikiwa pamoja na vikosi vyote vya ulinzi na usalama kushiriki kamilifu.
Au kini kinachoweza kuhitajika baadaye. Kwa hivyo tunashukuru kwa kazi kubwa iliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na vyombo vya dola vyote vya SMT na SMZ katika kuhakikisha kuwa kadhia hii inashughulikiwa kama inavyostahiki kutokana na matokeo yaliyotokea kwa ghafla, hatukulitegemea. Lakini tunashukuru sana serikali, tunashukuru sana wenzetu wote wananchi kwa jitihada zao walizozitoa katika kuhakikisha kuwa tunawashughulikia maiti wetu waliokuwa wamefika mbele ya haki.
Naye waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi naye pia alifika kisiwani Zanzibar na kukagua harakati hizo za mazoezi, ambapo pia alifika katika bandari ya Zanzibar na kuonana na kikosi cha jeshi la wananchi wa Tanzania na vikosi vingine vya jeshi la polisi na kuangalia jinsi boti za polisi na boti za jeshi zilivyokuwa likishiriki katika zoezi hizo. Akiongea na waandishi wa habari, Dr. Emmanuel Nchimbi amesema hivi sasa si wakati wa kuonyeshana kidole, bali hivi sasa wananchi wote kuungana na serikali zote mbili ili kuhakikisha maiti zinazotafutwa zinapatikana na sio hivi sasa kutafuta nani alisababisha kuzama kwa meli hiyo.
Kuokoa ambao bado wazima na kutafuta waliofariki. Sasa hizi mkazo huko hapo. Halafu baada ya hapo tutaanza habari ya kujifunza. Maana tukianza kukaa hapa viongozi wa serikali mbona kalamu na karatasi mnakazana tunajifunza nini baada ya kujua tuongeze nguvu gani kwenye eneo la tukio. Mnanielewa eh? Lakini jambo kubwa ni kwamba haiwezekani yaendelee matukio ya namna hii afu serikali inaendelea kuangalia tu. Lazima tutafute namna ya kuona kwamba wananchi wanaondokana na adha ya namna hii.
Hata hivyo, wakati tunaleta taarifa hizi, mkurugenzi wa mamlaka ya baharini Zanzibar Dr. Abdallah Suleiman amesema juhudi za kuzamia kwenye meli hiyo hazitowezekana, kwani meli hiyo iko karibu mita 47 na hakuna dalili za kuweza madaiva hapa Zanzibar kuweza kusifikia meli hiyo iliyozama, na hivi sasa juhudi zinafanywa ili kutafuta maiti zinazoelea katika bahari hiyo eneo maili 6 kutoka Chumbe. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.